Baba amekupa wapate kuwa pamoja nawe, wapate kutazama utukufu wako. Nasema nini?
3:21 Ufunuo.
Aha.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu.
katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda
Tupe habari. Kama mimi Kristo nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha wapi?
nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Cha enzi.
Cha enzi. Kwamba hapo ndipo angependa watakatifu waende, kwa njia nyingine wapate kuenda mbinguni pamoja naye.
Amen.
Haleluya. Na watakaa naye miaka 1000. Unaielewa mtumishi?
Kabisa.
Sasa swali, waovu waliokufa nini kinawatendekea wakati Yesu anakuja? Ufunuo 20 mstari wa 5. Nini kinawatendekea wakati Yesu anakuja?
20 mstari wa 5.
Tupe habari.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Wao waovu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka ile. Miaka ngapi mtumishi?
1000.
Ile miaka 1000. Kumaanisha nini? Waliokufa Yesu anapokuja na ni waovu wafu, hakuna kitu kinawafanya nini? Kinawafanyikia. Haleluya. Watasalia kuwa wamefanya nini? Wamekufa mpaka itimie ile miaka 1000. Swali, waovu walio hai nini kitawatendekea mtumishi?
Naam.
Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Nipe sura ya kwanza mstari wa 7 hadi 9. Wathesalonike wa pili sura ni ya kwanza mstari wa 7 hadi 9. Tuone hawa waovu hai, the wicked living, nini kinawafanyikia?
Maandiko yanasema, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uwezo wake katika mwali wa moto,
Maandiko yanasema, tupe habari. Aha. Tupe habari. Aha. Tupe habari. Katika mwali wa moto,
huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua
Aha. Wao wasiomcha Mungu ama wasiomjua,
na wao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu, wakaadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Tupe habari. Aha. Tupe habari. Aha. Achia mtumishi kwamba Yesu anapokuja atawaangamiza, ule utukufu wake utawaangamiza. Na munishike vizuri, huu sio moto wa jehanamu. Haleluya. Kwamba hawawezi katika mwili wa kibinadamu, hatutastahimili kuona utukufu wa nani? Wa Yesu. Ndio maana wale watakatifu wanapofufuliwa na hawa walio hai, wakati Yesu anakuja, lazima kwanza wapewe miili mpya itakayostahimili utukufu wa nani? Wa Yesu.
Kristo
Watakaopatikana kwamba hawana utukufu ama miili mpya, watafanya nini? Huo mwangaza, huo utukufu wa Yesu utafanya nini?
tawaangamiza.
Utawaangamiza. Hiyo Wathesalonike nipe 2:8. Hiyo Wathesalonike wa pili 2:8.
2:8 Maandiko yanasema, hapo ndipo atakapofunuliwa
Maandiko yanasema hapo ndipo atakapofunuliwa Kristo, aha, aha,
yule asi ambaye Bwana Yesu
ambaye Bwana Yesu
atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
kwamba Kristo anapokuja kwa pumzi ya kinywa chake, wale walioasi watafanya nini? Watauawa na pumzi ya kinywa chake. Na nimesema huo sio moto wa jehanamu. Haleluya. Sasa swali, watakatifu miaka 1000 wako wapi?
Mbinguni,
Wako mbinguni. Waovu wote wako wapi?
kaburini.
Wamekufa wote, si ni kweli? Watakatifu wamechukuliwa mbinguni, waovu wamefanya nini? Wamekufa. Swali, hali ya ulimwengu huu itakuwa namna gani? What will be the condition of this world during the millennium? Hali ya ulimwengu huu wakati wa miaka 1000 itakuwa namna gani? Mtumishi, kimbia kitabu ni Yeremia 25 unipe 33. Tuangalie ulimwengu huu utakuwa katika hali gani kwa hii miaka 1000. Tupe habari.
25:33.
33 Yeremia.
Na waliouawa na Bwana siku ile
Na waliouawa na waliouawa na Bwana siku ile aha, watakuwapo kutoka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, aha, watakuwa samadi juu ya uso wa nini?
watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi, Wa nchi.
Nini kinawaua mtumishi?
Naam.
Acha nikusaidie kuona nini kinawaua wakati Yesu anakuja. Mtumishi, Ufunuo 16 nipe 18 hadi 20.
Naam. 16, 18, maandiko yanasema pakawa na umeme
Aha. Na utupe habari. Wakati Yesu anakuja pakawa na umeme na sauti na radi, pakawa na tetemeko la nchi.
na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Aha. Tangu wanadamu kuwapo, tupe habari, tupe habari. Aha. Tupe habari hadi 20.
19.
Aha.
Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka,
Na mji ule mkuu, tupe habari, tupe habari. Na miji ya mataifa yote wakati Yesu anakuja itaporomoka na kuanguka.
na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu. Tupe habari. Aha.
Kila kisiwa kikakimbia,
Kila kisiwa wakati Yesu anakuja kikakimbia, wala hata milima haikufanya nini mtumishi?
wala milima haikuonekana tena, kuonekana tena.
Haikuonekana tena.
Na mvua ya mawe kubwa sana.
Achia hapo mtumishi, kwamba Yesu anapokuja ulimwengu huu utaharibiwa kabisa. Umenielewa mtumishi?
Kabisa
Na watu wote waovu watakufa na hakutakuwa na mtu wa kuwazika ama kuwalilia. Watakuwa wametapakaa kutoka pande moja hadi nyingine. Umenielewa mtumishi?
kabisa.
Kimbia Isaya 24 unipe mstari wa kwanza, wa tatu, kisha 21 hadi kisha 21. Tupe habari.
Isaya 24 fungu la kwanza.
Tupe habari.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Tazama. Wakati Isaya aliangalia akasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, ataipindua.
aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Tupe habari.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Tupe habari. Mstari wa tatu. Aha.
Mstari wa 3, maandiko yanasema dunia hii itafanywa tupu kabisa
Aha. Maandiko yanasema nini? Dunia hii wakati Yesu anakuja itafanywa tupu kabisa na itaharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Kimbia mstari wa 19.
Mstari wa 19, dunia kuvunjika,
Aha, inasema nini? Dunia kuvunjika, itavunjika sana wakati Yesu anakuja.
inavunjika sana.
Aha.
Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia kupasuka, itapasuka sana wakati Yesu anakuja.
Dunia kutikisika, imetikisika sana.
Dunia kutikisika, itatikisika sana wakati Yesu anakuja.
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Aha. Tupe habari. Aha. Tupe habari. Na mzigo wa dhambi zake unailemea.
nayo itaanguka wala haitainuka tena,
Wakati Yesu anakuja itaanguka na itafanya nini?
haitainuka tena.
Haitainuka tena. Mtumishi, kimbia Yeremia.
Naam.
Unipe Yeremia 4:23 hadi 27. Tuangalie hali ya ulimwengu huu wakati Yesu amechukua watakatifu mbinguni itakuwa namna gani? Tupe habari.
Yeremia
4:23.
4:23.
Aha, Biblia inasema nini?
Naliangalia nchi,
Biblia inasema naliangalia nchi na tazama, anasema kwamba Yeremia alipopewa jonzi wakati Yesu amechukua watakatifu, miaka 1000 imeanza.
na tazama ilikuwa ukiwa,
Anasema naliangalia nchi ilikuwa nini mtumishi?
ilikuwa ukiwa, haina watu.
Ilikuwa ukiwa, haikuwa na watu.
Naziangalia mbingu,
Na kaziangalia mbingu,
nazo zilikuwa hazina nuru.
nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliangalia milima, na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huko.
Naliangalia milima, na tazama ilitetemeka. Tupe habari.
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja. Kwa nini? Mtumishi, simamia hapo kidogo. Hapakuwa na mtu mmoja wakati huo. Kwa nini? Watakatifu wako wapi?
mbinguni,
Wako mbinguni. Waovu wako wapi?
kaburini kabisa.
Wamekufa kaburini. Si ni kweli? Ndio maana nasema hapakuwa na mtu, na ndege wote wa angani walikuwa wamekimbia kimbia. Endelea.
Mstari wa 26, nikaziangalia na tazama, shamba lililozaa sana
Inasema nini? Nikaziangalia na tazama, shamba lililozaa, jinsi ambalo limezaa matunda na miti mizuri, limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka.
limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali.
Aha, tupe habari. Mstari wa 27, maana Bwana asema hiki, nchi yote itakuwa ukiwa.
Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa.
Kumbe haendi kuondoa Israeli isiwepo milele. Nanielewa mtumishi?
Kabisa.
Nile ataiharibu, lakini afanye nini? Hataiondoa kutoka kuwapo milele. Umenielewa?
Kabisa.
It's not going to destroy this planet forever. Elewa mtumishi?
Kabisa.
Nikuulize swali. Katika dunia hii wakati wa miaka 1000, dunia iliyoharibika, iliyovunjika, iliyo magofu, dunia iliyochafuka wakati huo, ungekuwa wewe ni Mungu, ungemweka shetani wapi? Kama ingekuwa wewe ndio Mungu wakati huo, ungemweka wapi? Ingekuwa ni mimi, ningemweka kwenye hiyo dunia iliyofanya nini? Iliyoharibika. Na hapo ndipo Mungu atamweka. Mtumishi, tusomee Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi 3.
20 mstari wa 3.
Tusikie Mungu atamweka wapi. Tupe habari.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani.
mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
Tupe habari. Akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga.
akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake.
Achia hapo mtumishi, kwamba malaika anamtia kuzimu. Unajua unaposoma Biblia ya Kizungu itakwambia alimrusha at the bottomless pit. Hii bottomless pit yenye Mungu anamrusha ndani ni nini? Inaitwa nini? Kuzimu katika ile andiko. Lakini utakapoangalia katika Kigiriki hili jina linaitwa Abyssos. Unaposema Abyssos ni hili jina linatafsiriwa hivi. Mtumishi, kitabu ni Yeremia, nipe 4:26. Hiyo ndio Abyssos, ama anzia mstari wa 23.
4:23.
Aha.
Naliangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa.
Naliangalia nchi. Biblia wakati nasema na ilikuwa ukiwa, hilo ndio jina nini? Abyssos. So aende kuchimba shimo amrushe ndani, itakuwa ni katika ulimwengu huu ulioharibiwa. Haleluya. Na hilo jina ukiwa linatumika katika ile andiko.
Amen.
Mtumishi, kimbia Mwanzo 1 mstari wa 2.
Naam.
Tuone dunia ilikuwa namna gani wakati tunasema ukiwa. Inasema nini Biblia?
1 mstari wa 2, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na tupe habari.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hata achia hapo, jinsi ambayo dunia ilikuwa kabla ya uumbaji, jinsi ilivyokuwa tupu, ilivyokuwa ukiwa, imeharibiwa, hapo hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati Yesu amekuja na Mungu atamweka shetani katika dunia iliyo kama na ya namna hiyo. Haleluya!
Amen.
Ili atazamie kazi amekuwa akiifanya. Kwa miaka 6,000 amekuwa akiharibu ulimwengu huu, atawekwa kwa mwenye ulimwengu huo ulioharibika ili atazame kazi amekuwa akiifanya. Mtumishi, nipe Isaya 14, nipe mstari wa 15. Isaya 14 mstari wa 15 kwa wepesi.
14:15 Isaya
Biblia inasema nini? Isaya 14 mstari wa 15. Tuangalie Biblia inasema shetani atakuwa anafanya kazi gani kwa hiyo miaka 1000. Tupe habari.
14:25, kwamba nitamfunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu.
Aha. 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 Unasoma Isaya 14:15.
14:15.
Aha.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Lakini sasa Biblia inamzungumzia Lusiferi. Sasa wakati wa miaka 1000 utashushwa mpaka kuzimu. Tupe habari.
mpaka pande za mwisho shimo, wao wakuonao
Aha, wale watakatifu watakapokuona watakukazia macho wewe shetani, watakuangalia sana, watasema nini?
watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Je, wewe shetani, aha, huyu si yeye aliyeitetemesha dunia?
Huyu ndiye aliyetikisa falme,
Huyu ndiye aliyetikiza falme,
aliyeufanya ulimwengu ukiwa,
aliyeufanya ulimwengu ukawa mubaya namna hii?
akaipindua miji yake,
Tupe habari.
asiyewafungua wafungwa wake waende kwao?
Aha, tupe habari.
Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima,
Aha, huo wakati utakuwa wamezikwa wote kwa heshima. Aha,
kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe.
tupe habari, endelea.
Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako.
Bali wewe shetani, aha, kwamba yeye hatakuwa kaburini, yeye atakuwa katika ulimwengu ulio nini? Ulio mtupu, akiangalia yale maovu amekuwa akitenda wapi? Katika ulimwengu huu. Huu utakuwa ni wakati wa yeye kutafakari kile ambacho kinamsubiria mbele yake.
Kabisa kabisa.
Unanielewa mtumishi? Wakati huo miaka 1000 dunia itakuwa ukiwa.
Ukiwa.
Sasa swali, nini kinatendeka baada ya miaka 1000? Kimbia Ufunuo. Ufunuo nipe 20 mstari wa 5.
20 mstari wa 5.
Kisha uingie mstari wa 6. Aha, Biblia inasema nini?
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Hawakuishi tena. Miaka 1000 inapoisha, waovu waliokufa wanafanya nini? Wanafufuliwa sasa. Wanapofufuliwa miaka 1000 inapotimia, nipe mstari wa 7, nini kinatendeka?
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Kwa hiyo miaka 1000 itakapokwisha atafunguliwa.
shetani atafunguliwa.
Mtumishi, kuna jambo sikulieleza. Biblia ilisema kwamba huyu shetani alifungwa na minyororo. Wacha nieleze hivi. Huu sio mnyororo wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Najua Biblia inasema hivi. Kitabu ni Zaburi 104 mstari wa 4. Inasema malaika ni pepo. Unaweza ukachukua mnyororo ukafunga pepo? Hauwezi ukafunga upepo. Lakini kufungika ni kwa namna gani? Mtumishi, kwa mfano nikiwa hapa, rafiki anipigie simu aniambie nataka kesho nikupeleke Mombasa.
Naam.
Alafu nimwambie tungeenda lakini nimefanya nini? Nimefungika kidogo. Kumaanisha nini? Sio kwamba mmenishika mkanifunga nyororo, bali nimefungika kwa sababu ya nini? Ya hali. Siwezi kutoka kwenye makambi.
Makazi.
Na wakati huo shetani atafungiwa katika ulimwengu huu, hata kuwa anaweza kufanya nini? Kutoka katika nini? Ulimwengu huu.
Ulimwengu.
Na jambo la pili linalomfungia shetani, ana kazi anayoipenda sana. Na hiyo kazi anayoipenda, unaposoma Yohana 8:44, ni kazi ya kudanganya wanadamu.
Kabisa.
Haleluya. Lakini wakati huo watu watakatifu wako mbinguni, si ni kweli?
Kabisa.
Waovu wako wapi? Kaburini.
Kaburini.
Ako na kazi ya kufanya?
Hakuna.
Hatakuwa na kazi ya kufanya. Hiyo ndiyo hali inayofanya inayomfungia. Lakini miaka 1000 inapotimia, waovu wanafufuliwa. Sasa amepata kundi la kufanya nini? La kudanganya. Kwa njia nyingine sasa amefanya nini? Amefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Nipe hiyo mstari wa 7 sasa, natumai limeeleweka.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Kwa hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake,
shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa
naye atatoka kuwadanganya mataifa.
walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu,
Tupe habari. Gogu na Magogu.
kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Tupe habari. Aha.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Achia hapo mtumishi, nieleze jambo kwamba akatoka kuwadanganya watu ambao wanawaashiriwa kuwa Gogu na nani? Na Magogu. Unaposoma Ezekieli 38 mstari wa 2 na mstari wa 8 na mstari wa 9, Gogu na Magogu wanaashiria maadui wa wana wa Mungu. Mmenielewa hivyo? Unaposoma kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary Volume 7 page 882, page 882 inasema Gog and Magog represent all the lost of all generation. Kwamba Gogi na Magogu wanaashiria watu wote ambao hawakuwahi kuokolewa katika ulimwengu huu. Haleluya.
Kabisa.
Hao ndio wanafufuliwa waovu. Akaenda kuwadanganya, anawaambia kwamba nimewafufua nani? Mimi. Kisha wakaenda kufanya nini? Endelea.
Mstari wa 9, wakapanda juu ya upana wa nchi,
Tupe habari, nipe dakika 5 peke yake nimalize. Aha, wakapanda upana juu ya upana wa nchi,
wakaizingira kambi ya watakatifu.
wakaizingira kambi ya watakatifu. Hii kambi ya watakatifu ni gani? Mtumishi, kimbia 21.
Naam.
Unipe mstari wa pili.
21 mstari wa 2 Ufunuo.
Aha, mstari wa pili. Aha.
Nami nikauona mji ule mtakatifu
Biblia inasema nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi
Aha. Achia mtumishi nieleze jambo kwamba watakatifu wanapofufuliwa kutoka hapa duniani wataenda wakae wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Lakini hawaishi huko milele. Miaka 1000 inapotimia wanafanya nini? Mji huo mtakatifu ukafanya nini? Ukashuka hapa duniani.
Wanashuka
Sasa waovu wanapofufuliwa wanapata mji wa Yerusalemu ukiwa wapi? Hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema wakapanda juu ya upana wa nchi wakaizingira kambi ya nani?
ya watakatifu.
Ya watakatifu. Tupe habari.
Na mji huo uliopendwa,
Na mji huo Yerusalemu uliopendwa, moto sasa unashuka kutoka mbinguni ukawala.
moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Kwamba waovu wanajiandaa kwenda kupiga vita ya mwisho. Shetani anawaambia, ninajua jinsi maandiko yanasema, tusiposhinda hii vita ya mwisho sisi tutateketezwa. Sasa wanapanda, wanajiandaa kwa vita ya nini? Ya mwisho. Lakini kabla ya vita ya mwisho, nikueleza jambo lenye linafanyika kabla moto haujawala. Tumishi, nipe kitabu ni wa Filipi 2 mstari wa 9 na 10. Nikuonyeshe jambo linalotendeka kabla moto haujawala hawa. Biblia inasema nini?
Wafilipi
2 mstari wa 9 na 10.
2:9 maandiko inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Maandiko inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mwana Yesu Kristo, akamkirimia jina lile lililopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
akamkirimia jina lile lililopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Tupe habari na vya duniani, tupe habari na kila ulimi ukiri ya kuwa, tupe habari. Naona sasa mtumishi, hili ni jambo la mwisho nalieleza, sitaki kupeana maandiko mengine, kwamba Yesu amekuja na mji wa Yerusalemu. Waovu wanaenda kuzingira nini? Kambi ya watakatifu. Kabla hawajazingira na kupigana vita kwa kambi ya watakatifu, kiti cha enzi cha Yesu Kristo kinaonekana, na malaika wote wale waliopotea ambao tunawaita nini? The lost angels, the demons, tunawaita nini kwa Kiswahili? Majini wote waliopotea na mapepo wote na wanadamu wote waliopotea watapiga magoti mbele ya hiyo kiti na watakiri kwamba Yesu Kristo ni nini? Ni Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, na watakubaliana haki yake na hukumu zake ni za kweli milele na milele.
Bwana. Amen.
Ndipo moto wa mbinguni ukafanya nini?
Ukashuka.
Unashuka. Tupe ile habari tumalizie. Aha, ile Ufunuo mstari wa 9 tumalizie.
Mstari wa 9,
Nimechukua muda kushinda kiasi. Aha.
wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu
Aha. Sasa wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
na mji huo uliopendwa, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala
Kwamba huyu sasa, huu moto unaoshuka mwisho na kuwala, huu ndio moto wa nini? Wa Jehanamu. Utakula wale wote ambao watapatikana nje ya lile kambi la watakatifu. Umeelewa mtumishi?
kabisa.
Na lile kambi la watakatifu, unaposoma kitabu natumai ni Ufunuo 21 mstari wa 9, utagundua ni kambi lenye kuta za bilauri. Bilauri ni glass, kwamba walio nje wanaweza wakatazama wapi? Wanaweza wakatazama ndani, na walio ndani wanaweza wakafanya nini? Wakatazama nje.
Tazama nje.
Wakati shetani atakuwa anaharibiwa, tutaweza tukatazama wapi? Nje. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Zaburi 91 mstari wa 8, adui wako watakapoangamizwa utawatazama, ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni. Malaki 4 mstari wa 1 unasema utaosha dunia yote, utaondoa kila kumbusho la nini? La dhambi. Na shetani mwenyewe atafanywa nini? Mtumishi, Ezekieli 28 natumai 18 tumalize. Tuone shetani atafanywa nini.
28:18 Ezekieli.
Aha, inasema nini?
Maandiko matakatifu yanasema, kwa wingi wa maovu yako,
Tupe habari. Kwa wingi wa maovu ya shetani,
katika uovu wa ujuzi wako
katika uovu wa ujuzi wako,
umepatia unajisi patakatifu pako.
Tupe habari.
Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako,
Basi Mungu yeye shetani yeye amchomi na moto ya nje peke yake. Anasema basi nimetokeza moto ndani yako, na huo moto utateketeza shetani.
nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu
Na mimi Yesu anasema nitakufanya kuwa majivu aha, juu ya nchi, Tupe habari.
juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao,
Machoni pa watu wote wafanya nini?
Wakutazamao.
Wakutazamao. Aendelea, maliza.
Wote wakujuao
Wote wanaokujua shetani kati ya kabila za watu watakustaajabia, umekuwa kitu cha kutisha,
kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala.